Jumatano nyingine katika TFF TV kupitia Azam TV. Karibu sana uweze kufahamu mengi ambayo tumekuandalia katika siku ya leo, ikiwemo mafunzo mbalimbali ambayo unayapata pamoja na vile ambavyo vinaendelea ndani ya TFF. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Naam, basi kwa kuanzia tuanzie moja kwa moja kwenye maandalizi ya timu ya taifa, Taifa Stars, ambayo tayari imekwisha ingia kambini ikiwa inajiandaa na mchezo wa kirafiki wa kimataifa kwenye kalenda ya FIFA, mchezo ambao utachezwa Juni 13 saa 10 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya timu ya taifa ya Malawi, ambako kocha Kim Poulsen yeye anazungumzia ni namna gani ambavyo maandalizi yamefanyika, lakini pia akizungumzia kiufundi ni namna gani ambavyo ataingia kuweza kupambana na Malawi ikiwa ni sehemu ya maandalizi, lakini pia kikubwa maongezeko ya wachezaji ama mchezaji pamoja na mchezaji gani ambaye ameondoka kwenye kikosi kwa sababu ya majeruhi.
We had a good start of the training, and what we have focused on for this first camp is to improve the level, technical and tactical, on the individual player, because we know the better the you more stronger the player are, the better the team will play. So for these first days, we have a lot of focus on the individual technical ability and tactical awareness. Mkomola have been considered, and at the first step we thought that there's a long, long journey for him to come from Ukraine, but then he was here anyway. And at the same time, we also lost Simon Msuva because he have obligation with his team. So we thought it was a very good idea when Mkomola was here. Then Mkomola, he could join the team, and he's doing well together with his teammates. The preparation is going very well. We had a good couple of meetings at the hotel also to talk about what is the journey we are on now. And this is the journey of the preparing for the World Cup qualification. And this is the first step, and it's a very good opportunity that we have time to improve on the individual technical, tactical skills. And then I hope the second step of the preparation will be in August. Then we can have maybe hopefully around 3 weeks to prepare, and then we will play our first World Cup qualification around 1st of September. We don't know the exact date and we don't know who. We are still waiting for the final information from CAF. But in the meantime, we have started the preparation, and I'm sure they will, for the players are very keen to work on the preparation, because they also know better we are prepared, you better chance of getting a good outcome as well.
Naam, huyo ni kocha Kim Poulsen ambaye amezungumza kuhusiana na namna ambavyo ataikabili Malawi, lakini pia maandalizi jinsi ambavyo yanaendelea pamoja na mabadiliko hayo ambako Mkomola sasa ameweza kuingia kwenye kikosi hicho kwa sababu ya kuchukua nafasi ya mchezaji ambaye ni majeruhi, lakini Kim amezungumzia vizuri zaidi. Tuondoke hapo kwenye maandalizi hayo ya timu ya taifa ambayo kumbuka ya kwamba Jumapili inacheza dhidi ya Malawi uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 za jioni. Na moja kwa moja tuingie kwenye mahojiano maalum ambayo leo hii tumeyafanya na mwamuzi mstaafu, lakini pia ni mkufunzi wa waamuzi na ni mjumbe wa kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi maarufu kama kamati ya saa 72, Leslie Liunda. Tunazungumza naye vitu vingi sana. Karibu. Na mtazamaji, mazungumzo yetu leo kama ambavyo nimekugusia, tupo na mwamuzi wa zamani ama tunasema mwamuzi mstaafu Leslie Liunda ambaye pia vile vile ni mjumbe wa kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi maarufu kama kamati ya saa 72. Tunazungumza mambo mengi sana katika kipande cha waamuzi. Mzee Liunda, karibu sana.
Asante sana.
Hii ni TFF TV na mara zote mambo mengi sana ambayo tunafafanua wengi waweze kuelewa vitu vingi ambavyo kwa namna moja ama vingine pengine wamekuwa hawapati nafasi ya kuweza kuvifahamu.
Nashukuru kwa kukaribishwa, nashukuru kwa kushiriki katika kipindi ili tuweze kufafanua yale ambayo yatakuwa yako mbele yetu.
Naam, na tunajikita zaidi hapo kwenye waamuzi kwa sababu ni eneo lako hilo, eneo pana kabisa ambalo unaweza kugaragara nalo vizuri kabisa, lakini pia ukiwa ni mjumbe wa kamati ya saa 72. Kumekuwa na malalamiko mengi sana katika upande wa waamuzi. Nini tatizo?
Malalamiko yapo, lakini kwangu mimi nasema yanapungua, yani yanapungua kwa huu ni mwaka wa nne nasema tusizungumzie toka Rais Karia amekuwa katika madaraka. Kwa hiyo kwa kipindi chake cha miaka 4 tukichora grafu ya kuonyesha tokea mwaka wa kwanza, tokea anaingia mpaka huu mwaka wa nne, ile grafu tutaona mapungufu yapo katika matatizo ya waamuzi jinsi yanavyotokezea kwa sababu ya jinsi ambavyo tumekuwa tukiboresha viwango vya waamuzi katika kuchezesha, kwa sababu au kwangu mimi kwa namna nyingine, kwa kipindi hiki cha hii ya miaka 4 kilikuwa kama ni kipindi cha mpito kutokana na yale ambayo uongozi wa Rais Karia uliarithi. Kwa hiyo ulihitajika kujenga upya utaratibu wa kuteua waamuzi, utaratibu wa kupanga waamuzi, mafunzo kwa waamuzi, kuteua vijana ambao huko nyuma walikuwa kadri wa siku wanavyokwenda wanakuwa promoted ili waweze kuwa katika viwango bora na kuweza kuichezesha ligi yetu katika namna ambayo inastahiki. Na hili la ubora au kuboreka kwa viwango linaweza kuthibitishwa na orodha ambayo imetolewa na CAF hivi karibuni kuzungumzia ubora wa ligi, kwa sababu kama tunazungumzia ubora wa ligi, maana yake vile vile tunazungumzia ubora wa waamuzi, kwamba nao wao wana mchango fulani ambao wanaufanya ili kuifanya ligi yetu kuwa bora. Kwa hiyo pamoja na kuwepo kwa matatizo ambayo kwangu mimi nitaita kama ni changamoto, lakini tunaendelea kuboresha ili tuwe na viwango vizuri zaidi.
Unadhani kwamba haya malalamiko ambayo yamekuwa makubwa ni mapungufu ya waamuzi ama pengine namna ambavyo wanateuliwa katika kufikia ngazi ambazo sasa wanaweza kuchezesha mechi kubwa?
Mimi kwenye utaratibu unaotumika kuwateua waamuzi kulingana na kanuni ambazo bodi ya ligi imejiwekea, sina shaka ya hilo. Utaratibu uko sawasawa. Mapungufu yapo kama nilivyosema kwamba kwa baadhi ya waamuzi, kwa sababu unajaribu kumtoa huyu mwamuzi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa katika waamuzi 10 inawezekana kabisa mmoja au wawili ikawa hawako sawasawa, lakini naamini kwamba kadri siku zinavyokwenda hali itakuwa mzuri zaidi kutokana na ile hali ambayo inaonyesha kwa hao waamuzi ambao wanapata nafasi, kwa sababu wengi wao ni vijana. Ukitazama labda wanaweza kuwa na miaka 2, mwingine na mwaka wa kwanza toka anacheza kwenye Premier League. Kuchezesha mpira pamoja na mtu kufundishwa, lakini inahitaji experience. Experience anaipataje? Anaipata kutokana kadri anavyoendelea kuchezesha, basi na experience yake inaongezeka na kukua.
Kuna baadhi ya matukio ambayo yanajitokeza kwenye baadhi ya mechi za ligi kuu, nayo imekuwa pengine ikileta sintofahamu. Kwa mfano kuna matukio yalijitokeza ya kufanana, mechi ya Simba, mechi ya Gwambina Simba, lakini mechi ya Namungo Young Africans, matukio ya kona ambayo kila mmoja anajiuliza kwamba maamuzi ni yapi, lakini baadaye waamuzi hao wasaidizi waliweza kuondolewa katika ligi kwa raundi tatu, kwa maana ya kutochezesha raundi tatu.
Katika matukio yote mawili ambayo unayazungumzia ni kwamba waamuzi wale wasaidizi walikuwa wameona kwa maoni yao kwamba mpira ulikuwa umetoka kabla ya kufika kwenye eneo la goli, kwa sababu kona inapokuwepo na mahali goli linapokuwepo pana umbali. Kwa hiyo wakati mpira umepigwa umetoka nje alafu umeingia ndani. Sasa Ukitazama kwa umakini unakuja kuona kwamba mpira ule haukuwa umetoka wote kwa kiasi hicho, kwa sababu kwenye sheria za mpira wa miguu zinazungumzia mpira unakuwa umetoka endapo mpira wote utakuwa umetoka. Sasa ukitazama kwa utazamaji wa mara moja, yeye alipoona kiwanjani aliona kwamba mpira wote utakuwa umetoka nje, lakini ukija ukitazama kwa kutumia vyombo ambavyo tunavyo sasa hivi, vyombo vya kisasa ambavyo tunaweza kupata picha ya kuonyesha tukio lilikuwaje kwa uhalisia wake, unaona kwamba waamuzi wale wasaidizi walifanya makosa katika kufanya maamuzi yale. Na pale ambapo mwamuzi maamuzi yake yatapelekea kuleta matokeo tofauti. Kwa mfano, ina maana kwamba wote, kwa mfano, kwa maamuzi walioyafanya walisababisha timu husika kukosa magoli. Tunajua tunapokwenda kutazama mchezo wa mpira, moja ya jambo kubwa kabisa linalotupeleka pamoja ni kuona timu zikicheza, timu zile zinazoshindana, basi tuweze kupata matokeo aidha ya kushinda, aidha ya kwenda sare au ya moja ya kufungwa. Sasa haya yote yanatakiwa yatokezee kwa uhalisia wake, yasitokane na makosa ambayo yamefanywa na waamuzi. Kwa hiyo mwamuzi anapokuwa ameshiriki kufanya kosa na kubadilisha matokeo ya mchezo, pale anakutana na kanuni zile ambazo zimewekwa kwamba atakuwa amefanya kosa na makosa hayo anayoyafanya yanapelekea yeye kuadhibiwa kutokana na aina ya kosa ambalo amelifanya. Kwa hiyo wote katika kikao ambacho tulikaa, ina maana kwamba walipewa adhabu ambazo ziko ndani ya kanuni ya 40 ambayo inaelezea kwamba mwamuzi anaweza kupewa adhabu za aina nne. Katika zile adhabu za aina nne, baada ya kikao kupitia, then kwa pamoja tuliridhia kwamba wapewe adhabu za kuondoshwa kucheza michezo ile ya ligi kwa raundi kati ya 3 mpaka 5. Kwa hiyo walipewa adhabu hizo kwa sababu zile adhabu ziko katika namna kama nne nimesema. Ina maana ya kwanza refari kuonywa, ya pili mwamuzi anaondoshwa kwenye ratiba kwa raundi 3 mpaka 5. Kwa hiyo inaweza kuwa raundi 3, raundi 4 au raundi 5. Na adhabu ingine ni mwamuzi kufungiwa kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi mitatu mpaka miezi 6. Na adhabu ile ingine ya mwisho ni kufungiwa kwa refari au kuondoshwa kwenye ratiba au kufutwa uamuzi kutokana na kosa ambayo amelifanya. Sasa kwa makosa ambayo wao walikuwa wameyafanya, iliamriwa kwamba waondoshwe katika orodha ya wanaochezesha kwa raundi 3 mpaka 5.
Bado waamuzi pia walio wengi hawapati kuchezesha kila raundi inapokwenda. Kwa hiyo ukimpumzisha raundi tatu au ukimpa adhabu ya raundi tatu, maanake ni kama umempumzisha kikawaida, lakini baada ya raundi tatu maanake anarudi. Ama ilikoje?
Mwamuzi huyu anapoondoshwa katika orodha ya kuchezesha kwa raundi hizo, kamati ya waamuzi ili kuendelea kumpatia na mchezo wa ligi ya Premier League inatakiwa ijiridhishe kwamba lile kosa ambalo alikuwa nalo limekaa sawa. Kwa hiyo wanaweza kumchukua huyu mwamuzi akachezesha ligi daraja la kwanza ili kuona kwamba je, amerudi katika ubora ambao wao wanauhitaji au ubora ambao unatarajiwa katika viwango ambavyo tumejiwekea. Kama anaonekana amerudi katika uwezo huo, ndipo pale anaporudishwa. Si tu kwamba ameondoshwa basi raundi zile 3 zitakapomalizika basi atarudi moja kwa moja kucheza. Inategemea amejirekebisha namna gani makosa yake.
Inachukua muda gani huko kwenye daraja la kwanza? Mechi moja, mechi mbili, mwaka mzima?
Ndio kama nilivyosema kwamba kamati inajiridhisha kwa kufuatilia michezo yake. Wanaweza kumpa michezo miwili, wanaweza kumpa michezo mitatu, kwa sababu kosa lile alilolifanya wote walioyafanya yametokana na wao kuwa katika nafasi sahihi ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo ni jambo ambalo Ndani ya wiki 2, ndani ya wiki 3, ndani ya mwezi mmoja, kutokana na uwepesi wa mtu kurekebisha makosa yake, anaweza kuwa amejirekebisha.
Hamjawahi kufikiri kwamba adhabu ambayo inatolewa mtu hawezi kujuta, kwa sababu akikosa mechi tatu akienda kwenye ligi daraja la kwanza, baada ya raundi hizo tatu akachezesha mechi ya kwanza vizuri, mechi ya pili vizuri, maanake anarudi tena kwenye ligi?
Hapana, si hivyo. Ina maana kwamba kwanza kuna waamuzi wengi sana, yani sisi Tanzania hao waamuzi peke yake wa daraja hilo la kwanza wako wanazidi 100. Kwa hiyo si rahisi sana kupata nafasi ya kuchezesha au kuteuliwa kuwa miongoni mwa wale watakaochezesha hiyo ligi ya Vodacom Premier League. Kwa hiyo ina maana anapotoka katika ule muda atakaokuwa anajirekebisha, si tu kwamba kwa sababu anajirekebisha basi lazima aje kupangwa. Ina maana pale alipokuwa yeye ameondoka, kuna wengine ambao walikuwa wanasubiri nafasi hiyo mwenzao atakapokuwa amefanya makosa ambaye ili aweze kuchukua nafasi. Sasa kama yule ambaye amepewa nafasi anafanya kwa umahiri, hajakosea, hajafanya kwa ubora, ina maana yeye atakuwa katika fungu la kusubiri ili ikitokezea nafasi ndio aweze kuchezesha, kwa sababu tufahamu pia kwamba hawa waamuzi hawachezeshi wote 100 katika ligi, hapana. Wanateuliwa, kuna idadi ambayo imewekwa, waamuzi labda wasiopungua 30 na assistant referee labda wasiopungua 60. Ina maana kwamba ili upate nafasi ni mmoja wapo atakapotoka ndipo utakapopata nafasi. Kwa hiyo ni jambo ambalo analijutia kusema ukweli mwamuzi kutoka, kwa sababu sio rahisi kurudi, kwa sababu kurudi kwako ina maana kwamba yule aliyekuwa amechukua nafasi yako ndapo naye atafanya makosa au mwingine atafanya makosa, ndipo utapata tena nafasi.
Bado tupo kwenye mahojiano na mwamuzi mstaafu Leslie Yunda ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya saa 72, kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi. Tunazungumza masuala mengi ambayo yanahusiana na waamuzi pamoja na malalamiko makubwa ambayo yamekuwepo katika kipande hicho cha waamuzi. Tukiendelea hapo katika makosa mbalimbali ambayo yanaendelea kufanyika na waamuzi wamekuwa wakiadhibiwa. Kuna tukio lilijitokeza hili sasa kidogo liko tofauti. Kuna tukio la mchezaji wa Simba Bernard Morrison alionekana akivutana na mwamuzi wakati akitaka kupiga kona, na tukio lile kila mmoja aliliona katika mtazamo wake. Wapo wengine ambao waliona ni utovu wa nidhamu, wapo wengine ambao waliona pengine ni mvutano wa kawaida. Mwamuzi alipoitwa na mwamuzi msaidizi ilitoka kadi ya manjano, lakini wengi waliamini kwamba pengine ilikuwa ni adhabu kubwa zaidi kwa sababu ya utovu wa nidhamu.
Kwanza mchezo wa mpira wa miguu unachezeshwa kwa kufuata sheria, na sheria kwa mujibu wa sheria mwamuzi wa mwisho kwa matukio yanayotokea kiwanjani ni referee. Katika tukio ambayo unalizungumzia, mwamuzi alikwenda kwa mwamuzi msaidizi, na mwamuzi msaidizi ndiye aliyekuwa amefanyiwa jambo alilofanyiwa pamoja na mchezaji wa Simba Morrison. Kwa hiyo mchezaji huyu assistant referee yeye alimweleza referee kitu alichofanyiwa ambacho sisi wengine kwa kutumia picha hatuoni mkono wa Morrison ulikuwa kwa uhalisia ulikuwa unafanya kitu gani. Kwa hiyo ni vigumu sana kubishana au kupingana na aliyefanyiwa kitendo kama alishikwa mahali gani, alisukumwa sehemu gani, yeye ndiye aliyefahamu mahali gani hasa alikuwa ameguswa au ameshikwa au amefanyiwa nini. Kwa hiyo yeye alimshauri referee kwamba huyu amenifanyia kitendo ambacho si cha kiungwana. Kwa kitendo kisichokuwa cha kiungwana, ina maana kwamba anapaswa kuonyeshwa kadi ya manjano, ndio sheria ya jinsi ilivyo. Kwa hiyo referee asingekwenda zaidi ya hapo, na sisi tunaweza kuwa na mawazo yetu ambayo tunafikiria, lakini bado tunapaswa kuheshimu maamuzi ya referee ambayo aliamua pale kiwanjani. Endapo referee asingeamua, basi ndipo kamati Ingeweza kutazama ile picha na kutoa maamuzi ambayo vile vile ingekuwa ngumu sana kufanya maamuzi kama watu wengine ambavyo wangetarajia kwamba maamuzi yawe zaidi yalivyochukuliwa.
Wengine wanaona kwamba pengine mwamuzi msaidizi aliona haya kumwambia mwamuzi kwamba kitendo alichofanyiwa ni hiki.
Hatuwezi kumsemea kwa sababu kwa nini aone haya? Kwa sababu kwa mujibu wa taratibu zimeelezwa wazi kabisa na kanuni ile ya 37 inaeleza jinsi ambavyo waamuzi wanavyopatikana, wanavyoteuliwa, maadili yao, ufahamu wao. Tunaamini kabisa yule mwamuzi ni mwenye akili timamu, anajiamini, ndio maana amepewa hizo nafasi. Yaani zile sifa za kumfanya yeye kuteuliwa kuwa mwamuzi msaidizi anazo. Kwa hiyo siamini kwamba anaweza kuwa na ukakasi wa kusema jambo ambalo yeye mwenyewe amefanyiwa, kwa sababu hakuna haya kueleza jambo ambalo limefanyika.
Unaamini kwamba waamuzi wanachukua chochote kitu
Ni dhana ambayo inazungumzwa mara nyingi, jinsi gani ambavyo matatizo ya waamuzi na wengi moja kwa moja tunakwenda kuhusisha na masuala ya rushwa.
ya rushwa?
Bahati mbaya sana mchezo wa mpira wa miguu, ili mmoja kwa mfano apate ushindi, mara nyingi ni kwamba timu moja inatakiwa kuwa imefanya makosa ndio mwingine anapata ushindi au kupata matokeo ambayo atayapata. Lakini bahati mbaya sana miongoni mwa watu ambao hawaruhusiki kufanya makosa au makosa yao hayapokeleki au hayakubaliki ni waamuzi. Tunatazama ligi mbalimbali duniani, tunaona jinsi ambavyo waamuzi wanafanya makosa. Makosa ambayo katika hali ya kawaida unaweza kusema kwa nini mwamuzi amefanya, lakini kwa yule ambaye hajawahi kuwa mwamuzi, si rahisi sana kukuaminisha kwamba wewe uliyekuwa nje unaweza kuona jambo lingine ambalo yeye aliyekuwa ndani hakuliona. Hakuliona kwa sababu gani? Kutokana na mahali na nafasi ya mahali ambapo amesimama. Moja. Lakini la pili, kwa mfano mahakimu wanapoamua kesi mahakamani wana nafasi ya kufanya reference ya labda ya matukio, kesi mbalimbali. Yeah. Lakini referee huyu hana, anatakiwa aone mara moja. Akishaona lile tukio mara moja, awe na uwezo wa kuhifadhi lile tukio kichwani kwake. Akishalihifadhi lile kichwani kwake, alifanyie tafsiri kwa jinsi ambavyo sheria inazungumza kwa tukio ambalo limetokezea. Ina maana kwamba tukio alichukue akaliweke katika makaratasi yalivyoandikwa katika sheria zile 17, alafu atupe majibu. Si jambo jepesi sana na si jambo rahisi sana, lakini wanafanya, na wakati mwingine wanafanya makosa. Makosa yale kwangu mimi yanakuwa makosa ya kibinadamu, kwa sababu kwa mfano tumeona mchezo juzi, sijui wangapi waliangalia mchezo wa Coastal Union walikuwa wanacheza na Azam. Goli limefungwa, referee amesema si goli, lakini alipokwenda kwa assistant wake amemwambia ni goli halali, na amekubali, amekiri kwamba ni goli. Kwa hiyo katika mchezo ule, kwa sababu ulikuwa ni mchezo wa kirafiki, siamini kama Azam au Coast walitoa hela kwa waamuzi wale, hapana. Lakini mchezo ule ule kwa maamuzi yale yale, kama yalikuwa yametokea kwenye ligi, ingekuwa imeleta mzozo mkubwa sana kwamba hapana, yule mwamuzi kuna jambo ambalo limepelekea yeye kumfanya afanye vile, na kwa hisia za haraka haraka unasema labda kuna chochote kitu ambacho amepata. Mara nyingi mimi nachukulia kwamba ni makosa ya kawaida, kwa sababu ili kusema kwamba ni rushwa inatakiwa uthibitisho. Uthibitisho wa rushwa maana yake kwamba kuna mtu aliyetoa na kuna mtu aliyepokea. Tunakwenda kumuhisi tu huyu referee kwa sababu anafanya maamuzi kwamba inawezekana maamuzi yale yamepelekea kwamba amepewa rushwa, lakini rushwa ili yani tafsiri ya hiyo rushwa ni kwamba amepewa na mtu, nani amempa rushwa? Kwa hiyo ni ngumu kusema kweli kuthibitisha kwamba kuna rushwa hadi pale inapotokezea kwamba kuna ushahidi mahali fulani au labda wa simu, watu wamepigiana, kuna maandiko ya meseji au recorded maelezo ambayo walikuwa wanazungumza yanayohusiana na kupanga matokeo. Ndipo pale tunaweza kuthibitisha, au kwa kuwaona au kwa kutegewa mitego ambayo inaweza kutegwa kwa kuwakamata watu wakipeana rushwa ili kwa ajili ya kupanga matokeo. Lakini katika hali ya kawaida ni ngumu kusema kwamba tukio hilo lipo au halipo, lakini hisia na maneno yanazungumzwa kwamba namna gani.
Yanazungumzwa.
Lakini mara moja tu nafikiri huko miaka ya nyuma iliwahi kutokezea na watu kukiri kwamba waliwahi kupokea hela na hivi, na watu wale walitolewa kwenye mashindano na kufutwa katika miongoni mwa waamuzi ambao walikuwa wanatakiwa kuchezesha, walikuwa wanachezesha ligi. Ilitokezea namna hivyo, lakini bila ushahidi ni ngumu kusema kweli.
Kwa kumalizia, nini unamwachia mtazamaji katika upande wa waamuzi kiuchache?
Kwa ufupi, kwanza nachopenda kuwaeleza watazamaji wa Tanzania kwanza, mi ningependa kwanza kupitia televisheni yetu ya TFF na vyombo vingine vya habari, kwanza tuwe na hamasa ya kuelimishana sheria za mpira wa miguu kwa wadau wa mpira wa miguu, kwa sababu mara nyingine tunakwenda kufanya maamuzi au tunabishia kitu ambacho kisheria sivyo, yani sheria haisemi hivyo. Kwa mfano jambo dogo sana, tunasema kwamba direct free kick inapopigwa na mpigaji anapiga, lengo lake kupiga kuelekea kwenye goli la timu pinzani, lakini mpira ule umepeperushwa na upepo umeingia kwenye goli lake, inatakiwa ipigwe kona. Sasa leo hii ikitokezea uwanja wa Taifa, Simba na Yanga wanacheza, Yanga amepiga direct free kick imeingia kwenye goli lake kwa bahati mbaya, au Simba amepiga tukasema ipigwe kona, nafikiri mpira unaweza kuishia pale. Kwa hiyo ni elimu kwanza kwa wadau wa mpira wa miguu, wachezaji, timu, watu wa media. Na hapo niseme sana kwamba leo hii FIFA na CAF na vile vile TFF, yani kuna ndoa kubwa sana, yani harusi kubwa sana ipo baina ya mpira na waandishi wa habari.
Ndoa kubwa baina ya mpira na waandishi wa habari.
Na waandishi wa habari. Hii ndoa hii inazaa watoto wenye elimu, kuelimika kwa kile wanachokipenda. Kwa hiyo tuboreshe kadri itakavyowezekana. Kwanza wadau tuelewe sheria za mpira wa miguu, mchezo ambao tunaupenda, ili baadaye tuweze kukosoa kwa kile ambacho tunakifahamu ambacho ni kwa mujibu wa sheria.
Sawa, nikushukuru sana kwa somo hili zuri ambalo tumeweza kulipata leo, japokuwa kwa uchache. Basi kadri ambavyo tunaendelea, tutaendelea kupata mengi sana katika upande huo wa waamuzi.
Asante, nashukuru sana.
Nikushukuru.
Asante.
Asante. Naam, huyo ni Leslie Liunda ambaye ni mwamuzi mstaafu, lakini pia vile vile mkufunzi wa waamuzi na ni mjumbe wa kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi maarufu kama kamati ya saa 72, ambaye tumezungumza naye mambo mengi sana katika mahojiano haya maalum kabisa kupitia hapa kwenye TFF TV. Naam, huyo ni Leslie Liunda, mwamuzi mstaafu, lakini pia vile vile mkufunzi wa waamuzi na mjumbe wa kamati ya saa 72 ambaye tumezungumza naye vitu vingi sana kuhusiana na namna ambavyo malalamiko makubwa yalivyo kwa waamuzi, lakini ameweza kufafanua vitu vingi zaidi, lakini kikubwa ni namna gani ambavyo waamuzi pia wataanza kusogea mbele ama namna ambavyo wanawawezesha kuweza kusogea mbele kwa maana ya kuboresha viwango vyao pamoja na mambo mengine. Basi hayo ndiyo yalikuwa katika kipindi cha leo. Mbali na mahojiano hayo, lakini pia umeweza kumsikia kocha Kim Poulsen wa timu ya Taifa Stars akizungumzia maandalizi, namna ya kuikabili timu ya Malawi kwenye mchezo wa kirafiki wa kimataifa kwenye kalenda ya FIFA, mchezo ambao utachezwa Jumapili ya Juni 13 saa 10 za jioni Benjamin Mkapa. Basi kwa wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki ni kushukuru sana, lakini pia ni mshukuru producer wa kipindi cha leo Innocent Okama. Mimi naitwa Clifford Mario Ndimbo. Asante.